Yes. Basi kama ilivyokawa kama ilivyodawa ndani ya nyumba tena, hapa ni sauti ya Falu DJ kutoka ZC Production. Leo tuko na miongoni mwa kazi bomba sana ikiwa inakwenda kwa jina la School Trip. Wanasema story inazungumzia juu ya bwana ambaye aliamua kutafuta kinyago ambacho kilikuwa kina nguvu na uwezo mkubwa sana wa kuweza control karibia 90% ya falme zote za kipindi hicho. Lakini kutokana na mauaji ambayo alikuwa ameyafanya bwana huyu na huyu mtu ambaye alikuwa kama ndo mtunzaji wa hiki kinyago, alimpatia laana moja kubwa sana ya kwamba endapo atahitaji kuondoka na hicho kinyago na yeye sio mtu wa bloodline ya ule ufalme, lazima tu ataweza kupoteza maisha, kwa sababu anayetakiwa kivaa hicho kinyago ni mtu ambaye ametoka kwenye bloodline ya huyu hapa mwamba. Mbona sio unafikiri ni nini ambacho kimejificha katika story bomba sana hapa? Hebu twende tuungane wote katika School Trip katika episode ya kwanza tu kujua ni nini ambacho kimo ndani. Basi rasmi twende tukaianze bila mashaka yoyote episode ya kwanza kupata habari zenye habari mwanga wa tamthilia. Naomba tuanze katika sehemu ya kwanza. Tunasema ilikuwa ni mwaka 1924 katika kijiji fulani mimi nitakiita Olombo. Kwa hapa kulikuwa na wanakijiji ambao walikuwa wakiendelea kusherehekea maisha yao na wanaonekana ni watu ambao walikuwa na furaha sana, kwani walikuwa wanaishi maisha ya ujamaa, kila kitu kilikuwa kinafanyika kwa mkusanyiko mkubwa sana. Lakini kwa siku hii ilikuwa ni siku mbaya sana, kwani kuna mtu ambaye aliweza kuvamia kijiji hiki anafahamika kwa jina la Kila Yong Ile. Anasema yeye kama wanahitaji kupata amani kutoka kwake, anachohitaji ni kitu kimoja tu. Anasema mimi nahitaji kupata maski, na endapo ndapata hiyo maski kila mtu atakuwa katika hali ya usawa zaidi. Anasema sasa kwa hicho ambacho unakitaka, mbona kwa sisi kwa wakati huu hatuna? Na nini ambacho kimekuamuru kuona kama hapa ndo sehemu pekee unaweza kupata hicho ambacho unakitaka? Anasema kama mtakuwa mhitaji matatizo juu ya kile ambacho nakitaka mimi, ni vema mngenipatia, kwa sababu tofauti na hapo balaa ambalo nitaleta katika ile eneo itakuwa ni kama sadaka ya mbuzi tu. Basi tuambiwa walianza kuuawa na kijiji na huyu mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Yong Ile. Anasema baada ya muda sana, mfalme baada ya kuona kila kitu kinaendelea kuteketea, aliweza tu kuamuru kitu kimoja tu. Anasema usimuue huyu binti, mimi nitakupatia kile ambacho unakihitaji, ila kwa ombi moja tu, naomba unipe ahadi kwamba ya wote ambao wamesalia katika ile eneo hataweza kuzulika. Na baadaye mfalme aliweza kumpatia huyu mwamba kile kitu ambacho anakihitaji. Wanasema kitu kimoja tu, mimi nilikuahidi kwamba sitaweza kuangamiza, lakini inakuwaje kwa walinzi wangu? Basi unaambia kilikuwa ni kizaazaa kikubwa sana. Mwamba baada ya kuvunja ile ahadi aliweza kumwangamiza mfalme, lakini pia kuna watu ambao walikuwa wanashuhudia lile tukio. Ilikuwa ni kizaazaa kisanga na mwana zaidi. Basi huyo mfalme alitoa laana moja kubwa sana, akasema kwa hicho ambacho amekifanya na kukiuka makubaliano na kiamuru hicho kinyago akitaweza kuja kuwa na manufaa tofauti na mtu ambaye atakuwa ametoka ndani ya ubavu yangu, yani ana bloodline ya kifalme, ndio ataweza kukicontrol hicho kinyago. Kwa mtu ambaye atakuwa hana uhusiano na damu ya kifalme au ya kichifu, hataweza kukicontrol hicho kinyago. Mwamba alifurahi sana. Sasa si ndo akanahitaji kujaribu kuvaa kile kinyago. Rabia kilikuwa ni kisanga na mwana, yani mwamba alivibrate na aliweza kupoteza maisha hapo hapo. Bwana chuma inafahamika kwa jina la School Trip, inapigwa live kutoka ZC Production na unifollow DJ Nit King la Voco Mnyama. Basi moja kwa moja sina tutupa mwaka 2024, ikiwa ni miaka 100 baadaye. Hapa tukutana na kundi la wanafunzi wakiwa wanaelekea katika eneo moja hivi kwa ajili tu ya shughuli za matembezi. Mwalimu anajitahidi kuambia wafanye haraka kwa sababu muda pia hata hivyo sio rafiki zaidi. Baada ya kuingia kwa wanafunzi wote katika ile gari, kuna mwamba mmoja ambaye anaonekana kujivuta sana, anaitwa Bainaba. Mwamba anakuja akiwa anasema mimi nilikuwa sihitaji kwenda huko ambako nahitaji twende. Anasema wewe nishakwambia tangia mwanzoni lazima uhakikishe unaongozana na sisi, hebu kia humo ndani. Mwamba alikuwa na sita sita sana. Anasema na kwa wakati mwingine usiwe mtu ambaye unakuwa ni mtu wa mwisho. Basi baada ya kuingia ndani ya hiyo gari kulikuwa na manjonjo mengi sana. Kama unavyojua trip ina maana zinakuwa na mambo mengi sana. Wanafunzi wamefurahi sana kwa sababu wanaamini wanaenda katika sehemu ambayo watakwenda kujifunza mambo mengi sana ya kiutamaduni. Katika eneo moja ambalo lilikuwa limejitenga sana, likiwa limebeba hazina kubwa sana utamaduni wa Igbo huko Nigeria. Huko wakiwa njiani, kuna bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina la Joseph. Anamuita binti moja ambaye anaitwa Naomi. Anasema kuna ndoto ambayo nimeiota na nafikiri sio ndoto nzuri sana. Nimeona tumepata ajali kabla hatujafika katika ile eneo.
Anasema ni nini ambacho unazungumza? Anasema nimeota kitu kibaya sana juu ya hilo eneo ambalo tunaenda. Lakini anamwambia kitu kimoja, ungejaribu kufungua dirisha yako na kuangalia tupo katika eneo gani. Ina maana ni kwamba mkali ni kama ameongea tu kitu ambacho hakina maana, kwa sababu tayari wameshafika katika hilo eneo na kuna ajali ambayo imeweza kutokea. Unajua ndoto zina mafumbo sana. Hebu twende tusonge mbele zaidi. Basi mwalimu ajitahidi kuambia wanafunzi wake ni lazima kila mtu ajitahidi kuwa mtu ambaye anazingatia kile ambacho amekuwa akimwambia kila mara. Nidhamu, utulivu na kufuata kile ambacho wanaambiwa na wakufunzi wa ile eneo itakuwa ni kitu ambacho kitakuwa na msaada mkubwa sana kwa upande wao. Hivyo ategemee kama kuna mwanafunzi yote atakwenda tofauti na kile ambacho ameshawaambia. Basi kuna simu iliweza kuingia kwa mwalimu, lakini Bainaba na mwenzake Silas wanaonekana wana kampango kao private zaidi. Basi baada ya kupokea ile simu, mwalimu alimuita mwanafunzi ambaye anafahamika kwa jina la Naomi. Alikuwa anahitaji kumpa taarifa ambayo ilikuwa na umuhimu sana, huku kina Bainaba wakiwa wanaendelea kujadiliana juu ya mambo yao ambayo yapo katika akili zao. Asema na amani kila kitu tutakimaliza kwa usawa zaidi, cha msingi tuendelee kushikamana. Mwalimu aliweza kumuita bibia na kumwambia kuna kitu ambacho kimetokea ni kama emergency kubwa sana, hivyo hatuweza kuongozana naye, anatakiwa arejee nyumbani. Hii ilimkata sana mkali Joseph, kwani ajisi ni mtu ambaye atabaki akiwa na upweke zaidi, kwa maana yeye na Naomi kuna kitu tayari ambacho kipo kama kwa rafiki fulani vya shule shule zaidi. Asema tutaonana kwa siku ya kesho. Basi baada ya Naomi kuondoka, wanafunzi walioko katika mstari na kuanza kuingizwa katika eneo la museum, yani katika maeneo ya makumbusho, na hapa wanapokewa na madamu mmoja ambaye ndo maalum sana, yani ndo atakuwa akiwa ana supervise na kuongoza. Anasema mimi naitwa Miss Brown na ndo nitakuwa naye nyie katika muda mfupi ambao tutakuwa katika makumbusho haya, na imani mtajifunza vitu vingi sana vyenye historia ya Afrika na utajiri wa fahari ya kile ambacho kipo katika maisha yetu ya Kiafrika zaidi. Hii ni hazina ambayo imetunzwa kwa muda mrefu zaidi, hivyo lazima tuienzi. Asema nashukuru sana kwa ukarimu wako madam, na naomba wafanye vijana wangu wajisikie comfortable sana kwa kile ambacho wamekuja kujifunza. Lakini ukiwa anaelekea hapa, mkali ambaye anafahamika kwa jina Bainaba aliweza kumuona mwanamke mmoja hivi, na baadaye mwalimu alimuita tena, lakini mwenzake hakuweza kumuona mtu yule. Asema nisha kuambia usione kuwa mtu wa mwisho mwisho Bainaba, watu wanashindwa kuelewana. Basi ndani madam alianza kutoa historia, anasema hiyo ni Oba, inazungumzia juu ya tamaduni ya wanawake watano ambao walibeba historia kubwa. Hivyo madam alianza kuelezea vitu mbalimbali vya asili vyenye asili ya utamaduni, na huku wanafunzi wakiendelea kujifunza kwa umakini mkubwa zaidi. Asema nafikiri upekee wa kuvitunza vitu hivi ndio umebakia kama nadharia ambayo imewafanya leo nyie muungane kwa pamoja na kuja kuungana na sisi katika kutambua vitu kama. Pia kulikuwa kuna vinyago mbalimbali, lakini pia wanafunzi walipata nafasi ya kuuliza maswali mbalimbali juu ya kile ambacho kinaendelea katika ile eneo. Na baada ya muda ambao ulikuwa umeenda zaidi, na kuna bwana mdogo ambaye alionekana akipingana sana na kile ambacho anakisema madam, akisema kwamba hivi vinyago vina historia ya ushirikina na yeye aliambiwaga na babu yake kipindi hicho. Huyu madam alisema wewe usije ukaleta vitu vya tofauti sana, lazima usikilize, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuhifadhi tu, hatuzani kama kuna kitu ambacho hakiko sawa tunaweza tukakiweka katika maeneo ya makumbusho. Hivyo waliweza kutoka katika lile eneo na kuelekea katika eneo lingine ili kuendelea kupata muktadha zaidi. Lakini kulikuwa na kaugomvi fulani kati ya Bibi Shalom na Naomi, kwa sababu anaonekana kuna vitu vyao havijakaa sawa zaidi, yani kila mtu anaonekana ni bora kuliko mwenzake. Sasa kwa kali master plan, mimi nitamuita Silas, yuko na Bainaba, anaambia sasa nini ambacho tunahitaji kufanya? Anasema lazima tuhakikishe tunatafuta kitu ambacho kitakuwa na thamani zaidi, na hicho ndio kitaweza kutusaidia sisi kupata kiwango kikubwa sana cha hela. Na alimwambia unazungumzia juu ya kile kinyago, akamwambia kile ndo kinaonekana ni kitu ambacho ni expensive sana, lazima tuhakikishe tunakipata. Lakini mwalimu aliita Bainaba, akasema ni nini ambacho mnakifanya kwa wakati huo? Kali Bainaba alimwambia tu mwalimu, nilikuwa najaribu tu kumuelezea mwenzangu Silas juu ya kile ambacho tumetoka kuelekezwa na mwalimu. Basi moja kwa moja madam aliwaleta katika eneo lingine, na huku anataka awape hadithi juu ya samaki ambayo anasema ni samaki wa uchawi. Huyo anaonekana ametolewa katika eneo moja la mbali zaidi, na udogo anasema hiyo ilikuwa ni mwaka 1524. Madam anaambia Daniel tena, Yaani kila kitu unajifanya unajua. Hii ilikuwa inamkata sana madam. Hapana, tuendelee kwa kichawi na historia kubwa sana miongoni mwa vitu vyenye historia na tunajivunia ni hiki. Asema lakini huyu inasemekana mwaka 1524 aliibiwa ni yule mkali ambaye anamchallenge sana madam. Asema siwezi kusapoti kitu ambacho najua kijakaa sawa. Anasema na wewe ukiendelea na hicho kitu sidhani kama tutaelewana zaidi. Lakini Bainaba na huyu mkali walikuwa wakiambaambaa nyuma sana na Silas. Basi moja kwa moja ni ndani hilo jengo katika museum kubwa sana. Upande wa pili kulikuwa na wawili wapendanao kati ya Emmanuel na Sophie wakiendelea kupiga stori mbili tatu namna gani ya kwenda kula bata wakati huu wa sikukuu. Lakini Shalom alikuwa ameweza kuwasikia juu ya kile ambacho anakiplani na anadai ya kwamba yeye atahakikisha anazifikisha taarifa mahali husika, kwa sababu hawezi akubali wafanye vitu vya kijinga. Kama anahitaji asivujishe mambo basi wamlipe. Mambo hayo. Basi watu wengine washindwa kuzingatia biashara za watu wengine. Basi upande wa pili Shalom akiwa ametoka na kihelehele kiedemswere asema unajua kuna kitu ambacho kinaendelea juu ya wale watu ambao wanajifanya ni kama ndege wawili wanaoelea katika mti mmoja. Huyu mwanadada amemwambia sihitaji juu ya habari zako. Basi wakiwa hapo anasikia kwamba kila mmoja wenu asimame na apange mstari. Anatoka bwana mmoja hivi. Asema mimi ndo mmiliki wa hili eneo, nafahamika kwa jina la Honorable. Na nahisi kuna kitu hakijaenda sawa katika ile eneo letu, kwani nahisi kuna kitu ambacho kimepotea miongoni mwa vitu ambavyo ni hazina kubwa sana, na hii maski ni maski yenye historia moja kubwa sana. Aturudishe nyuma kidogo ili tupate historia ya mwaka 1924 hapa. Tunaongo pale pale ambapo tulikuwa tumeishia. Sasa wawili hao baada ya kukimbia kufika katika eneo moja hivi, huyu mkali akiwa na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Asa. Alisema Asa, sihitaji kuendelea kukimbia kiasi hiki kwa sababu sijui ni watu wangapi wamesalia na wangapi wamepotea. Lazima nihakikishe natafuta sababu ya kupambana na nihakikishe wewe ni mtu ambaye unasalia kama bloodline ya ukoo, na mimi nikijaribu kukimbia itakuwa ni kama laana na dhambi juu ya kile ambacho kimetokea. Najua unanipenda sana na mimi nakupenda sana, lakini siwezi nikakubali miungu yangu ije niadhibu kwa swala la uoga. Hivyo mkali anahitaji kurejea katika eneo la kijiji kwenda kupambana na watu wale juu ya ile hali ambayo aliiona kule. Anamwambia bibi nafasi ambayo imebakia kwa upande wake ni swala tu la kukimbia na sio kitu kingine ambacho kitaweza kumsaidia Liza. Alimpa mambo fulani hivi na kumwacha mtoto aendelee kujia ya upande wa pili. Hiyo ilikuwa ni part ya story tu ambayo mzee anajaribu kutoa. Alikuwa anaambia juu ya historia ya hiyo maski ina balaa kubwa sana, na anasema kama hicho kitu ambacho anasema kimepotea katika ile eneo kitapatikana, basi hakuna mtu yeyote atakayeweza kutoka katika ile eneo. Lakini mkali Bainaba pamoja na mwalimu wanaonekana ni watu ambao wanajaribu kutetea sana juu ya hili swala, na mzee anasema kama inashindikana kwa njia ya amani, basi watafika polisi ambao watafanya mchakato wa juu ya hiki ambacho kimepotea katika ile eneo, kumsearch kila mmoja. Japokuwa mwalimu alikuwa anajigamba na kusema watoto ni waushwani, hawezi kufanya vitu kama hivyo. Haikuchukua muda, aliweza kuingia askari maalum kutoka katika kitengo kimoja cha upelelezi zaidi, na aliweza kufika katika ile eneo. Lakini mwalimu alizidi kuwatetea wanafunzi wake, na yule mzee alisema kwa wakati mwingine sihitaji unifundishe kazi, wewe mwalimu kaa pembeni sasa. Basi kalianza kamsako po. Unaambia alikuwa ni swala la kuwasearch wanafunzi na yale mabegi ambayo amebeba kama kuna kitu chochote ambacho ameweza kukichukua katika ile eneo. Basi watu hao baada ya kusearch kwa muda mrefu zaidi hawakufanikiwa kuona kitu chochote, lakini huyu mmiliki wa ile eneo ambalo ni kama la museum aliwaambia tu kitu kimoja tu, hakuna mtu atakayepata nafasi ya kurejea nyumbani mpaka wapate hicho kitu ambacho kinaonekana kimepotea. Yente yente usio. Asema najua hamjui kitu ambacho kimepotea kina faida kiasi gani, kina zaidi ya thamani ya dola milioni 10. Hivyo hatuwezi tukaacha kitu kipotee kizembe zaidi. Tutakaa hapa kuhakikisha tunakitafuta na tunakipata, na hiyo ndio itakuwa nafasi ya kuweza kufanya wewe mweze kutoka katika ile eneo mkiwa salama. Basi moja kwa moja upande wa pili kwa mkali ambaye anafahamika kwa jina la Bainaba. Kumbe hao wawili ndio watu pekee ambao wanaonekana walicheza mchezo hatari zaidi. Ila Bainaba na mwenzake kumbe wanajua siri ya kile kinyago ambacho kilikuwa kimepotea. Sasa Wamba alikuwa amehifadhi kinyago katika eneo moja kubwa sana la siri, na huku hakuna mtu ambaye aliweza kuona. Asema sasa wanafikiria nini? Ina maana huu ni mpango namna gani walivyoweza kuiba hicho kinyago.
Huyu jamaa isema na uwezo wa kuzizuia CCTV kamera zisirekodi kitu chochote kile wakiwa wanafanya hilo tukio, hivyo watafanikisha mpango wao kama wanavyohitaji. Na kweli bwana mdogo aliweza kuzuia CCTV kamera zisirekodi kitu chochote, na hapa ndo alivyoweza kuiba kile kinyago sasa kati ya Barnaba na Silas. Wasijue kwamba ni hatari kubwa sana ambayo wanaifanya. Ukiendelea kushangilia kwa kile ambacho wamekipata na ambacho wamekifanya, Silas amwambia Barnaba lazima awe makini sana. Walikuwa na mipango mingi sana juu ya matumizi ya kiasi cha fedha ambacho kitapatikana kutokana na kuuza hicho kinyago. Lakini wakiwa wanaendelea na mabishano yale, Barnaba alihitaji kutest kile kinyago na kujua kina nini, kwani ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kinaweza kaka kwenye sura ya mtu yoyote. Lakini mwamba pindi alipojaribu tu kutia kinyago katika eneo lake la uso, kiliweza kutokea kizaazaa kikubwa sana, na hii ilimshangaza sana Barnaba juu ya hatari ambayo inatokea. Bwana, hiyo ilikuwa ni sehemu safi kabisa ya kwanza ya mzigo bomba sana hapa. Hebu tukutane katika sehemu safi ya pili ili tuendelee kuenjoy burudani bomba sana hii kutoka JC Production ambayo anapiga kizazi na Falu DJ kama kawa kama dawa kama kawaizo ndani nyumba tena hii hapa. Let's say ciao. Badman.